Mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Kwa watumiaji wa bike za BMW GS, leo nimekutana na kitu ambacho nimeona ni vyema tukajifunza kwa pamoja. Tulikuwa na jamaa wangu mmoja hapo na bike ambayo amei-upgrade kutoka ni 2016 kwenda 2017 kama sikosei, lakini alicho upgrade ni kitu kidogo tu, njoo uone. Mfano kama hapa mimi nina dashboard hii ya analog. Sasa amebadilisha hii dashboard ya analog, ameweka TFT, yani dashboard ya digital. Na baada ya kuweka hivyo, kuna function fulani alikuwa amezikosa katika bike. Kwa hiyo hapa ndio amekuja kwa ajili ya kufanya update. Sasa katika kufanya update nimeona imeletwa bike nyingine ambayo iko updated, kwa hiyo wanafanya kama ku transfer files. Kwa hiyo hebu tujifunze tuone nini ambacho kinafanyika hapa. Keep on subscribing Nestory 77. Kwa hiyo bike ambayo imekuwa upgraded kutoka 2016 kwenda 2018 ni hii hapa. Ilikuwa ina analog nini? Analog dashboard, sio? Kwa hiyo tumeweka TFT. Kwa sasa kinachofanyika hapa
Voltage low. Tuna clone file ya bike moja hii kutoka bike hii kwenda bike hii.
Sasa kila bike inakuja na hii central coding vehicle order. Hii vehicle order tuseme kwa mfano cruise control. Kwenye bike ambayo haina cruise control, cruise control itakuwa hamna kwenye hii list ya central order.
Okay.
Kwa sasa hapa tuna option ya kuadd, mfano kama kuna baadhi ya standard inakuja haina ile button ya cruise control. Ukitaka kuadd lazima uadd kwenye hii central order. Unabadilisha ule mkono, unaweka mkono yenye button ya cruise control.
Cruise control kama function maana yake naongezeka.
Alafu unakuja unai-add hapo kwenye hii order, alafu inakuwa inafanya kazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake hapo tuna copy kwenye bike hii huku, tunaweka kwenye bike hii huku.
Yes.
Hii bike ni ya mwaka gani?
Kwa hizi 1200 zinaishia 2017, ambayo ndo toleo ya end 2017 inakuwa na TFT.
Kwa hiyo
Beginning ndo hizi hapa. Kama hii 2017
ya end 2017 na kwa na TFT ndo kama hii.
inakuwa kama hii.
Kwa hiyo kama ile kwangu ni 2017, maana yake ya mwanzoni. Yenyewe si ina analog.
Kama ina TFT itakuwa inakuwa mwanzoni wa 2017.
Kwani BM mwaka kila mwaka anatoa mwezi wangapi?
Wanatoa mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Miezi exactly sina uhakika.
Kwa mfano kama ile 2025 zilipotoka zile standard ndio zilianza. Alafu baadaye ndo akaja akatoa adventure.
Inakuwa mwanzoni. Mwanzoni end of 2024 inakuwa.
Ndo akatoa zile standard.
Wanaandika 2025 lakini inakuwa end of 2024.
Alafu adventure kaja kutoka lini?
Inatoka sasa beginning of 2025.
Mbona inachukua muda sana kusoma?
Haija show up hata hiyo central.
Wewe ni mmoja wa kati ya watu pia ambao wamefanya upgrade ya kubadilisha hii dashboard kutoka kwenye analog kuweka TFT kama hiyo. Kwa nini wewe umeamua kufanya hivyo?
Nimeamua kufanya hivyo ili pikipiki yangu kidogo hiyo na muonekano na pia ivutie kwa wenye pikipiki ambao wanatumia miaka ya nyuma.
Hiyo TFT ulivyoweka inaongeza chochote kwenye pikipiki?
Ya, inaongeza mvuto pia vile vile pikipiki inapendeza.
Hapo ni kupendeza, lakini kwenye performance haina effect yoyote.
Performance itakuwa iko pale pale.
Haya, alafu sasa ina maana wewe baada ya kubadilisha na wewe unatakiwa uje ufanye kitu kama hichi.
Samahani?
Baada ya wewe kufunga hiyo TFT inabidi uje ufanye jambo kama linalofanyika hapa leo.
Mimi nimeshafunga tayari. Kwa hiyo Baada ya mimi kufunga ndo ndugu yangu naye akatamani kule kwangu, akaamua naye afunge, ndo kama nimeshaifanya tayari, inafanya kazi vizuri yani na hapana bwana, mimi sijazoea shida, ila mambo ni mazuri kwa kweli ukitumia TFT kama hivi, burudani sana.
Ila wewe hii process umeshaifanya tayari na inafanya kazi vizuri, au wewe ni ngamla umezoea shida? Ndio. Poa. Apart from hizi changamoto, ni changamoto gani zingine unaweza kuzisolve na hii mashine
Hii ni full diagnosis machine.
ya BMW peke yake au mpaka magari?
Magari mpaka trucks. Yani kama mfano hizi, unaona hizi fault zilizokuwepo kwenye bike sasa hivi.
Kwenye hii bike. Kwa hiyo unaweza ukazisolve hapo.
Ya mfano BMW fault code wanakuletea fault. Fuel pressure sensor, exhaust.
Hivyo vingine maana yani ni kama hardware unabidi ubadilishe, ufunge.
Lakini faults ni best kwanza unafuta alafu na rescan tena upya. Kwa sababu mara nyingi wakati unatembea na bike inaweza ikatokea ikadetect fault fulani kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Kwa ni best unaifuta alafu una rescan upya. Kama ni permanent fault itabaki, haitaondoka. Kama ni zile history faults zitaondoka. Kwa mfano hii tukiclear fault zote hapa, tutaona most za hizi zote zitaondoka, zitabaki chache sana.
Nini madhara ya kutembea na bike ikiwa na mafaulti kibao kama hivi?
Yaani ikidetect fault fulani unaweza kukuta ina bike ina miss yote kwa sababu ya kumbukumbu ya fault fulani. Mpaka huko bike ndio inakuja kuzuia.
Kwa ni muhimu sana kufanya diagnosis.
Ni best kila unapofanya service fault ipo hamna. Kuna zile za history ambayo inaweza kusababisha bike ikareact kwamba ile fault ipo wakati ni si permanent fault, ni history fault. Kwa hiyo ni best unaifuta bike inarudi kwenye condition yake ya mwanzo. So maana zote zimefutika, zimebaki hizi tu chache. Kwa hiyo hii itakuwa kwa ile emergency call ni fault moja. EGM itakuwa kwa ajili ya taa hii. Kuna taa ambayo haiwaki kwenye bike. EGM module inalinda mambo ya taa, indicator, headlight, ndio EGM module.
Kuna maana leo baada ya kuclear hizo fault hapa juu kwenye dashboard zitakuwa.
Kama hizo emergency call ni ngumu kutoka hiyo kwa sababu ya alarm.
Alarm system.
Kuna module ya alarm ambayo mara nyingi hizi bike ambazo zinakuja kwetu hapo zinakuwa hamna. Kwa hiyo aidha uiweke ile alarm module ndio iondoke au uifute kwenye ile system.
Yes. Baada ya kuona kaka process kalikofanyika hapo bado hakajaisha, lakini I hope utakuwa umeelewa nini ambacho kinafanyika katika sehemu hiyo. Kwa hiyo unapokuwa na bike, especially hizi bike za type hii, BMW GS ama zingine ambazo zina mifumo ya umeme au mifumo ambayo inahitaji kufanyika diagnosis, mtaalamu amesema pale kinachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kila baada unapofanya service hakikisha unafanya diagnosis kuangalia kama kuna matatizo ambayo yako kwenye bike ili uweze kuitunza bike yako na kuiendesha ukienjoy siku zote unapokuwa na bike yako. Until next time, Nestory 77, don't forget to subscribe.